Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Naitwa Zalha Ali Hemed, niko maeneo ya Chake Chake Gombani. Leo ni tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024. Tuko maeneo ya Mkoroshoni, tunaendelea kugawa sadaka zetu za misahafu. Tunashukuru sana Foundation TF Joy kwa kuweza kutusaidia kutupa sadaka hii. Mwenyezi Mungu awajalie heri, aondoshie maradhi, aondoshie nuksi, aondoshie mikosi, awatakabalie sadaka zao, aondoshie kila lenye shari, awape riziki nyepesi na awajalie, awazidishie moyo kwa kuweza kutoa Qurani hii na zaidi na vingine na vingine. Mwenyezi Mungu awajalie ni wingi wa kwenye kutoa sadaka mpaka kesho. Mwenyezi Mungu awajalie, awape mwisho mwema, awatakabalie sadaka zao na waingize katika pepo yake ya Firdausi. Allahumma amina. Nawashukuru sana TF Joy Foundation kwa kuweza kuungana na sie Zalha Foundation kwa kuweza kuwasaidia wenzetu, kuwasaidia kwa kuwasomesha Qurani, kwa sababu baba au mama ana watoto watano ndani ya nyumba, washamalizikiwa, hana misahafu, hawezi kuwakidhi kuwanunulia misahafu watoto watano. Kila msahafu mmoja uliokuwa bei rahisi ni shilingi 7,000. Kwa hiyo kutokana na hali yetu ya maisha tunashukuru, na Mwenyezi Mungu awajalie kila lenye heri na awaondoshee kila lenye shari. Kwa kila mja wa Kiislamu aliyekuwa mgonjwa kitandani, Mwenyezi Mungu ampe shifa na aondoshee mazito, awafungulie milango ya heri. Allahumma amina. Shukran sana, shukran.
Ambazo tunazo za uzima, za uhai na pia imani ambayo tunaendelea nayo ya Kiislamu. Tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie imani yetu hii idumu mpaka mwisho wa maisha yetu. Tunatoa shukurani na pongezi kwa wale wote ambao wametoa sadaka hii ya misahafu kwa ajili ya kutuletea kama walimu na wanafunzi, lakini pia tuwape shukurani na pongezi wale ambao pia wanazikusanya na wanazitoa. Tunaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kheri. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu aondoshee na kila aina ya shari, kila penye uzito awajalie wepesi inshallah, na kila penye wepesi ajalie wepesi zaidi, kila penye riziki ndogo Mwenyezi Mungu azikunjulie inshallah. Ikiwa riziki ziko mbali Mwenyezi Mungu azijalie ziko karibu nao, ikiwa riziki ziko chini basi Mwenyezi Mungu azinyanyue kwa ajili yao, ikiwa ziko juu aziteremshe kwa ajili yao na sisi kwa ujumla inshallah. Tunakushukuruni na tunakupongezeni, lakini pia tunakuombeni muendelee kutufadhili sisi na wenzetu kwa ujumla katika ili kutuondoshia vikwazo kwa ajili ya kuisomesha na kuisoma Qur'an tukufu inshallah. Kwa hili Mwenyezi Mungu ajalie kheri na awape njia njema na awajalie nyinyi na sisi, Mwenyezi Mungu atujalie tuko njema inshallah.
tuache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.